Amen.
Haleluya. Safi kabisa. Tufungua maandiko kwenye kitabu cha Zaburi, Zaburi 46 mstari wa kwanza. Biblia inasema Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu. Huu ni muda wa kusikiliza neno la Bwana, vingine vyote vinapita, lakini neno la Bwana linadumu milele. Ubarikiwe sana uliosema amen, japo sijakuona. Kuimba kutapita, haleluya. Shangwe zitaenda, wafalme wataondoka. Tanzania tulikuwa na mfalme mmoja alikuwa anaitwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Yaani alikuwa ni mfalme na Mungu alimpa neema hiyo, na kama ingekuwa ni maamuzi yetu tungekataa kwamba Nyerere asife, aendelee kuwepo, lakini mapenzi ya Bwana ni makubwa kuliko mapenzi ya wanadamu. Hakuna mwanadamu alipendwa Tanzania kama Julius Kambarage Nyerere, lakini wanadamu wanapita, isipokuwa neno la Jehova Shama linadumu milele na milele. Na mimi sitaki nikuletee habari ya kanisa. Sina habari ya kanisa, sina habari ya dhehebu lolote, kwa sababu dhehebu haliwezi kukusaidia. Unaweza ukawa na dhehebu, lakini dhehebu isikupe maisha ya baraka na neema. Mimi ninalileta neno la Bwana. Likija neno la Bwana, uzima lazima ushuke. Nasema likija neno la Bwana, uzima lazima ushuke. Likiingia neno la Bwana, lazima baraka zishuke. Maandiko niliyosoma yanasema Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu. Yaani kumbe Mungu yeye peke yake ndiye anabaki kuwa kimbilio la maisha la watu wa Jehova Shama. Na sisi hatuna fahari nyingine, fahari yetu ni Yesu aliye hai. Hatuna sifa nyingine. Kuna watu wanajisifia kwa muonekano, kuna watu wanajisifia kwa rangi yao, mwingine anajisifia na shepu, ana hips zimetoka utafikiri maembe, anajisifia kwa shepu yake. Sisi hatuna sifa nyingine. Tunaweza tukawa weusi kama mkaa, lakini sifa yetu ni kumjua Jehova Shama. Tunaweza tukawa wembamba, hatuna hata sura, tukivaa sketi hazikai sawa, tukivaa blouse hazikai sawa, tunaweza tukakosa sifa, lakini sifa tuliyo nayo ni moja tu, ya kwamba fahari yetu ni Jehova Shama. Huyo ndio sifa yetu kwenye maisha yetu. Tunaweza tukakosa elimu, tunaweza tukakosa vyeo, vyeo vinapita, lakini iko sifa moja haiwezi kaondoka kwenye maisha yako, na hiyo sifa ni ya wewe kuwa na Jehova Shama kwenye maisha yako. Hata ukae kwenye kijiji chenye wachawi wanaopanda nyumba zote, kama una sifa ya kuwa na Jehova, maisha yako yatasalimika, maisha yako yatapona. Kwa maana mwandishi wa maandiko niliyosoma amesema Mungu kwetu ni kimbilio. Ninatangaza jioni ya leo, unataka kupona, Mungu kwetu ni kimbilio. Unataka kuwa salama, Mungu kwetu ni kimbilio. Hakuna mtu alikimbilia kwa Jehova maisha yake yakaharibika. Hayupo, sijawahi muona hata siku moja, sijawahi muona. Nilipookoka wasera Mungu walicheka sana, wengine walitema mate, wengine walidharau, maana wengi wanaishi ukiokoka, ukiwa mlokole, ukiwa mcha Mungu, wewe ni mtu hofu. Nikusaidie kwenye maisha yako. Kama kuna watu wamefanikiwa duniani, ni watu wanaomcha Bwana. Haujanielewa? Ninarudia tena, kama kuna watu wamefanikiwa kwenye maisha, basi ni watu waliochagua kumcha Bwana, hata kama hawana muonekano, maisha yao yatabarikiwa. Nasema yatabarikiwa, maisha yao yatanyanyuka.
Nasema watanyanyuka maadamu wamemchagua Jehova, hata mauti haitawakamata. Nimeshangaa tumeandaa mkutano mkubwa huu, alafu ukiangalia mchungaji aliyetukaribisha yani ni mdogo mdogo tu, yani mwepesi, hana mandevu, hana kitambi, wala sio mrefu, lakini chunga usije ukagusa, ni chuma cha Jehova Shama, ni mwamba wa Jehova Shama, ni jembe la Jehova Shama. Watu wa Mvugwe mnanielewa? Kama unanielewa, shangilia jina lenye paa. Dharau mtu anauza maembe, hana Jehova. Dharau mtu anauza mitumba, hana Jehova. Lakini usije kuthubutu kudharau mtu yuko na Jehova. Ayayayaya. Hata kama nakaa nyumba imejengwa kwa matope, kama yuko na Jehova, huyo sio wa kumdharau. Chochote kinaweza kikatokea. Ayayayaya. Nasema kama yuko na Jehova, huyo sio wa kumdharau. Maisha yake yatabadilika. Mama yangu alikuwa anatumia kauli moja, alikuwa anaongea kwa lugha yetu, anasema wakufira mujera, yani wewe utafia jela. Yani mama akiniona anaiona jela itaniua, anasema huko mwanangu akufira mujera, yani mimi nitafia jela, asiye watamuita aje kubeba maiti, kwa sababu nilikuwa mwizi wa kupitiliza. Lakini leo mama akifufuka, leo mama akifufuka atakufa tena, kwa sababu nilipofika hakutegemea anaweza kufika. Unajua ni nini kimenifikisha? Huyo ni Mungu, ni Mungu peke yake anaweza kuwafikisha watu mahali ambapo watu hawakufikiria. Kama wewe unaweza ukabarikiwa, Jehova atakubariki. Yani atakushangaa wakiwa umetoa wapi hizo nguvu. Zipo nguvu jioni ya leo kwa Jehova Shama. Utatoka hapa umebarikiwa na maisha yako yamebarikiwa. Wewe chagua moja tu, kimbilia kwa Jehova. Hata kama unahisi una magonjwa, wewe kimbilia kwa Jehova. Hata kama unahisi una umalaya, wewe kimbilia kwa Jehova. Ukikimbilia kwa Jehova, unataka nikwambie, Biblia inasema yeye ni msaada wakati wa mateso. Unataka ukimbilie kwa Jehova, yeye anasema yeye ni mwamba kwa wote wamchao. Unataka ukimbilie kwa Jehova, anasema ujapopita katika maji mengi hayatakugharikisha. Unataka ukimbilie kwa Jehova, yeye anasema ujapopita katika moto hautakuteketeza. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa damu ya Yesu. Walioishi unakufa kesho watakuona kesho unanyanyuka, kwa sababu umekimbilia kwa Jehova Shama. Ninakakumbuka kamama kamoja, kamama kakinyiramba, kameokoka, lakini mume wake hajaokoka. Kamama kamoja kakinyiramba, kwa muonekano kanaonekana ka kawaida, ka kawaida tu, hata tembea yake inaonekana ya kawaida, lakini kako na Jehova.
Siku moja kakasikia mume wake si mwaminifu, anatembea na wanawake wengine.
Lakini hajaokoka. Kakajifunga kibwebwe, kakasema ninamtegemea Bwana, Bwana atanitetea. Ikapita miezi na miezi, ghafla kakasikia kwamba mume wake anaoa mwanamke mwingine. Kamama kichwa kikavurugika. Ndio hapo akina mama, hata kama akana kifua utakaona kana tutumuka, utafikiri unga wa mandazi. Hakataki mume wake aibiwe. Hata kama mama kawe kadogo, kakisikia mume anaenda lazima katachomoka.
Kakakimbia kwa mchungaji, kakasema, mchungaji, mume wangu anaoa mke mwingine na mimi sitaki mke mwingine. Mchungaji wa kirokole akasema, mume wako hajaokoka,
Sasa kakasema hapana, mimi nina Mungu. Ayayaya, ningekuwa Mbeya ningesikia vigelegele. Kakasema mimi nina Mungu, mimi sina hirizi, mimi nina Mungu. Yaani wa kuingia kwenye maisha ni Mungu. Usiingie jina la kanisa, haliwezi kukusaidia. Usiingie jina la Kikristo. Unaweza kuona jina la Kikristo na ni maraya tu kama maraya wengine. Ingia kuwa na Jehova. Hata ulale kwenye kitanda cha miti una Jehova. Hata ulale kwenye ngozi uko na Jehova. Wangapi jioni ya leo wanasema chapa, tunataka tuwe naye Jehova Shama, aliye mwamba, aliye uzima. Shangilia jina lenye power la Yesu aliye hai.
Mchungaji akasema piga magoti. Kakapiga magoti, wakaomba. Na wachungaji wa kirokole hawana maombi mengi, hakukamwagia chumvi. Sisi Dar es Salaam kuna maombi,
unamwagiwa chumvi, unamwagiwa mafuta ya taa, unamwagiwa petroli, yani tukikuwasha unalipuka.
Yani tuna maombi ya ajabu ajabu. Lakini yule mchungaji wa kirokole akaweka mikono tu,
akasema Baba, katika jina la Yesu, kamtetee mtoto wako, kwa jina lako ninamwombea. Alafu akamaliza akasema amen. Wala upepo haukupiga, wala kelele hazikusikika. Yani kulikuwa kumetulia tu, kumetulia tu. Lakini kwenye ulimwengu wa roho, ayayaya, kuna majeshi yamenyanyuka. Kwenye ulimwengu wa roho kuna silaha zimenyanyuka. Maana popote alipo mtu wa Jehova hayuko peke yake. Ndio maana jana nimesema wachawi wanyamaze. Unafikiri kwa nini nimesema wachawi wanyamaze? Ninazijua haki zangu. Nikikanyaga hapa hakuna mchawi anaruhusiwa kutembea, na hata tembea. Hata kama ni mjomba wako, kamwambie Chapa amesema hautatembea.
Yaani hata kama kijiji chote mnamuogopa,
mimi Msela Nondo niliyeishia la saba, huyo uganga wake na uchawi wake hawatatembea. Spika zitaimba na sauti itatoka mpaka tunaondoka hapa. Na nikiamua ninaweza nikasema waanze kuharisha kuanzia kesho. Wanajikuna mwili mzima na hawajui upupu gani wamepuliziwa. Nipige nisipige, nipige nisipige, niachie nisiachie, nipasue nisipasue. Shangilia jina lenye power la Yesu.
Kamama kakaombewa, kakaondoka, kakaenda nyumbani. Kalipofika nyumbani
kakaongeza zingine tatu, kakapiga zile zetu za kirokole tatu kavu, mpaka mate kanatema.
Piga ya kwanza, kakapiga ya pili, kakapiga ya tatu, kamefunga. Sijui kalikuwa kanaombaje, mimi sielewi,
lakini alinisimulia ushuhuda, hakuniambia kaliombaje. Siku ya tatu kamemaliza, kakaondoka, kameregea mwili. Ni karegevu kwenye mwili, lakini kwenye ulimwengu wa roho kana power sio ya kawaida. Kwenye ulimwengu wa roho, wangapi wanataka wawe na power kwenye ulimwengu wa roho? Wangapi wanataka wawe na power kwenye ulimwengu wa roho? Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Nasema pokea hiyo neema kwa damu ya Yesu. Shangilia jina lenye power la Yesu.
Hey, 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 hey.
Ay, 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 ay. Kule ndio wanaimba jamaa ameoa, anameremeta, ngoma imechukuliwa. Kumbe kuna ngoma unaweza chukua, lakini sio ngoma za watu wa Jehova. Kuna ngoma unaweza ukabeba, lakini sio ngoma za watu wa Jehova. Kuna mwanaume unaweza iba, lakini sio wa mteule wa Bwana. Wa mteule wa Bwana, jicho la Bwana litakutazama.
Kama kuna mama ananielewa hapa, yaani ungekuwa umeokoka yule mume wako asingemfanya kitoweo. Maana kuna watu wamefanya mumeo kitoweo. Wako wanaobeba asubuhi, wako wanaobeba mchana, wako wanaobeba usiku. Akija kwako yuko nyanga nyanga, mwanangu, utafikiri gari la punda. Yaani yuko hoi, kiuno kimepinda, hana hata nguvu, yaani wamemmaliza. Ungekuwa mtu wa Jehova, hakuna mtu ambaye angegusa mume wako. Sijui kama kuna mama ananielewa hapa. Nasema ungekuwa na Jehova, mume wako hakuna mtu angeiba. Shangilia jina lenye paa. Kuna wanaimba, wanapiga kelele, anaoa, harusi inaimbwa, watu wamevaa shela, wakushangilia wanashangilia, wakuruka wanaruka, wakuimba wanaimba. Ghafla sherehe imeisha, wakaingia kwenye hoteli moja kubwa, bonge ya hoteli ina kila kitu ndani.
Kale kamama kameamua kurudi kwao
kupeleka taarifa kwamba mume ameenda.
Kumbe Jehova, kunaweza kukawa kuko kimya hivi,
lakini Jehova hayuko kimya. Kunaweza kukawa kumetulia, lakini Jehova hajatulia. Ndio maana nataka watu wa Mvugwe, safari yako iwe ni wewe kuwa na Mungu. Usiringe una sura nyeupe. Unaweza ukawa na sura nyeupe dadangu, lakini mume wako ukamkuta anatembea na muuza chapati mweusi, utafikiri spika zetu hizi. Wewe ni mweupe umejichubua, utafikiri papai, amekuacha na weupe wako. Ayayaya, nihubiri nisihubiri, nipasue nisipasue, nitoboe nisitoboe.
Yaani umejichubua dadangu,
mweupe kama papai ya kibondo.
Watu wakikuangalia
bonge ya chuma unang'aa.
Kama huna Mungu,
mume wako atakuacha na weupe wako huo, atakuacha baba. Hata hiyo nayo ya bandia anaweza kukuacha nayo. Kama huna Mungu, una kifurushi lakini ameenda kutafuta kama sai, yani akaeleweki kama enda, akaeleweki kama rudi, yani akana shepu, kakivaa sketi akajulikani, kakivaa dera akajulikani, yani kakisimama kichwa ndio unagundua huku ni mbele, huku ni nyuma. Shangilia jina lenye sifa yetu ni Mungu. Weka na Mungu, ukikaa na Mungu hata uwe na pua nyembamba, cha kwako ni cha kwako. Weka na Mungu, hata kama una sura kama bamia, cha kwako ni cha kwako. Weka na Mungu, hata kama una shepu iliyokomaa, watu wanaishi mwanaume akiwa mwanamke. Yaani ukikaa na Mungu mambo yatakuwa sawa. Pokea hiyo neema ya kukaa na Jehova. Wangapi wanasema jioni ya leo watakaa na Jehova? Na mimi nimekuja hapa nikupe Jehova. Sina pesa za kukupa. Nasikia kuhubiri jioni ya leo. Sina hela za kukupa, sina nguo za kukupa, nimekuletea Jehova. Ukiwa na Jehova utakuwa salama. Hata wakutupe kwenye shimo, Jehova atashuka na wewe. Hata wakutupe kwenye miamba, Jehova atashuka na wewe. Akishuka na wewe utasalimika. Ayayayaya, sijui kama kuna muha ananielewa hapa. Kama unanielewa, pokea neema ya kuishi na Jehova Shama. Watu hawaogopi kabila, wanaogopa Mungu uliye naye. Watu hawaogopi majina, wanaogopa Mungu uliye naye. Mungu uliye naye. Ndio watu wanaogopa. Watu hawaogopi kabila lako. Hakuna mtu anaogopa kabila lako, hayupo.
Wakaingia kwenye hoteli kubwa
ina ving'amuzi vyote mwanangu. DSTV iko hapo, Azamu iko hapo, vyote viko hapo.
Kabibi harusi,
Kitanda kiko katikati.
ukiona nyumba ina kitanda ukutani, ujue bado wanajitafuta.
Wenye hela wote vitanda vinakuwa katikati. Kamama kakavua shela, kakairusha kule
ili waanze kucheza sindimba. Sindimba kwa mume wa mtoto wa Jehova.
Thubutu
Sindimba.
Na mtu yuko na Mungu, ogopa sana mtu yuko na Mungu. Hata kama anauza mandazi tu, ogopa sana kama yuko na Mungu. Hata kama anauza miwa, anauza miwa. Mimi ni mtoto wa mama muuza pombe. Mamangu alikuwa anauza pombe za kienyeji. Ukiniangalia hapa natoka nyumba za kifahari. Thubutu mwanangu, mimi natoka kwenye nyumba za kimaskini. Nililelewa na mama muuza pombe za kienyeji. Lakini yuko mwanaume mmoja anaitwa Jehova Shama, akikuokoa maisha yako yanabadilika. Unataka niambie kitu? Hata wewe jioni ya leo iko baraka yako. Nasema ipo baraka yako, ipo. Nasema ipo milango yako ya kutokea ipo. Shangilia jina lenye power la Yesu. Kabibi harusi kakavua shela ili waanze kucheza sindimba. Ghafla ghafla umeme ukakatika.
Kwenye nyumba zingine unawaka, lakini kwenye ile nyumba
umeme
wakausubiria ndani ya saa moja.
Kimya. Katafuta jenereta, wakakosa jenereta, kuko kimya.
Wenye akili wameshanielewa.
Ulitafuta umeme saa 7, ulitafuta saa 6,
na ile mechi haiendi bila umeme mwanangu.
Wakashangaa chumba kingine umeme upo, lakini kwenye chumba chao tu umeme haupo. Walitafuta saa 8, walitafuta saa 9, walitafuta saa 10, umeme haupo, hata ule wa kuwaka na kurudi haupo, haupo, yani kuko kimya. Ukatafuta saa 10 usiku, kimya.
Saa 11 kabibi harusi kakaanza kutukana matusi. Nyumba gani imenileta? Nyumba kubwa haina umeme. Nyumba kubwa
ina majumba mengi, lakini umeme haupo. Unajua ni heri uwe kilema, lakini una umeme. Yaani unatembea lakini umeme huo, umeme upo. Hauna mandevu,
lakini una umeme.
Kabibi harusi kakatoka kanatukana matusi, matusi, matusi. Mmenileta nyumba kubwa, vitambi vimejaa, umeme haupo. Kakatupa shela huko, kakavaa nguo zake, kanaondoka kwenye hoteli ya kifahari. Oh, usicheze na mtu aliye na Jehova, usicheze na mtu aliye na Mungu. Nasema usicheze na mtu aliye na Mungu. Aliye na Mungu chochote kinaweza kikafanyika, wakati wowote kinaweza kikatendeka. Ghafla bwana harusi ameacha peke yake, haelewi aende kushoto, haelewi aende kulia.
Amesimama hapo, hajui wapi pa kwenda, arudi nyuma haelewi. Unajua ni heri usiwe bilionea, lakini una umeme.
Ghafla akapata wazo bwana harusi, yuko Mlangoni sasa, haelewi aende kushoto aende kulia. Akapata wazo, apigie simu mke wake,
Apigie simu mke wake,
na mke wake tayari ameshaenda nyumbani kwao kutoa taarifa ya kwamba mume amemwacha. Kumbe Jehova ameingilia kati, kumbe Jehova amesimama kumtetea. Wangapi jioni ya leo wanasema wanataka Jehova akawatetea kwenye maisha yao? Na mimi ninatabiri kwa jina la Yesu, ukatetewe na Jehova. Wanaoshindana na wewe wakakutana na Jehova, wanaoshindana na maisha yako wakakutana na Jehova. Mke wake anaangalia simu inaita,
akaambia ndugu zake,
anapiga simu, wakamwambia pokea,
wana hasira.
pokea. Kama akapokea simu,
Mama Esther,
nini sema, mume amenyamaza.
Akasema, Mama Esther,
Sikiliza,
ni kweli nimeoa jana, nimeoa ni kweli, lakini umeme haupo. Ningekuwa Mbeya ningesikia vigelegele vingi sana.
akasema umeme haupo.
Kama Mama Esther
Kaliposikia umeme haupo, kakavimba kama paka, kakasema ndio ujue mimi ninaye Mungu ninayemwabudu. Nilifunga siku 3 umeme usiwepo. Huyo ndio Mungu nichapa na mtaka, huyo ndio Mungu ninampenda. Wangapi wanakubaliana na chapa? Huyo ndio Mungu ninayemtaka, huyo ndio Mungu ninayempenda. Huyo ndio Mungu. Hata waniache, waniache na huyo Mungu. Wangapi wanasema huyo ndio Mungu wanamtaka, huyo ndio Mungu anaweza akakutetea.
Hey! Hey! Hey!
Watu wa Mungu wananielewa. Yuko Mungu anaweza kuonekana kwenye maisha yako. Yuko Mungu anaweza kutembea kwenye maisha yako. Wewe hauwezi kujisaidia. Kuna watu wanajiita super hapa, super. Unajua waganga wa kila aina. Kuna mtu unajifanya una waganga 7 na unatishia watu.
Mimi nina waganga,
Ukinigusa ninailisi.
ngoja nikusaidie. Wewe ni mshamba kama
Shamba wengine, wewe ni mchovu kama wachovu wengine. Yuko mmoja anaitwa Jehova Shama, ukiwa naye unatosha kuliko ilizi ulizoficha kwenye mwili wako. Hauwezi kulinda mume kwa kutegemea waganga na wachawi.
Kuna watu hela zenu zinaishia kwa waganga na wachawi,
Na mko hapa
unasahau waganga ni watu kama wewe. Mwingine unauza maandazi tu, unauza maandazi, unauza vitumbua, unatafuta waganga. Jamani,
vitumbua, eti wachungaji, vitumbua vinahitaji waganga, vitumbua.
Naona wachungaji nao wametulia kimya. Haleluya.
Vitumbua vinahitaji mchele, vinahitaji mafuta, vinahitaji sukari.
Vitumbua vinahitaji waganga.
Hapana, hapana. Tumekuja wiki hii tunapasua madhabahu zote za kichawi kwa jina la Yesu. Nasema tumekuja wiki hii, watu wataacha kutegemea waganga, watategemea Jehova. Nasema watategemea Jehova. Nasema wataishi na Jehova. Hata kama kuna mganga uko hapa, hata wewe maisha yako lazima yabadilike, maisha yako lazima yageuke. Ninakupa wiki hii, maisha yako Lazima yageuke, lazima yabadilike. Hawezi kuwatesa watu wa Jehova. Wakati Jehova aliwafia, hawezi kuwatesa. Ninatangaza kwa jina la Yesu, watu wa Mvugwe watashikwa na Jehova, hawatarogeka, hawatarogwa, watasimama salama, kwa sababu Jehova yupo kuwatetea, kwa sababu Jehova yupo kuwatakasa. Shangilia jina lenye pawa la Yesu aliye hai. Nasikia neema ya kuachilia watu wa Bwana hapa. Umeteswa miaka ya kutosha, lakini kuanzia leo nakupa dawa, nakupa dawa, nakupa dawa, nakupa dawa isiyokauka. Unaijua hiyo dawa? Unataka uijue hiyo dawa? Hiyo dawa inaitwa Jehova Shama, inaitwa Jehova Nisi, inaitwa Jehova Erikibo, inaitwa Jehova Mekabishema. Hiyo dawa haiwezi kukuacha. Kwenye giza itasimama na wewe, kwenye maisha itatembea na wewe. Pokea hiyo neema ya dawa ya Jehova, pokea.
Walipomaliza kuongea,
Bwana harusi akasema, ninataka nije mke wangu ulipo. Akasema, mimi nimeondoka, niko kwa wakwe waliokupa mke, ndiko niliko. Mume akamuuliza, unaniruhusu nije? Akasema, kama unapenda. Tayari kamepata jeuri sasa.
Kanajua kenyewe ndio kameshikilia ruku. Bana, si kila namba za ruku zinaingia kwenye kila ruku.
Kila ruku na namba zake. Kanaongea kwa kujitutumua, kama unaweza. Jamaa kwa sababu amekamatwa, akawasha gari
aende aliko mama Esther. Akiwa njiani akakuta indiketa moja imeanza kuwaka.
Haleluya. Akakuta indiketa moja imeanza kuwaka. Akiwa njiani, wapendwa, akakuta indiketa ya pili imeanza kuwaka. Hey, kumbe anakwenda ndiko umeme wake ulipo. Ayayayaya, shangilia jina lenye pawa la Yesu. Wangapi hapa wanasema wanamtaka Jehova? Wangapi hapa wanasema wanamtaka Jehova? Wangapi hapa? Ninatamani niende nyuma huko, ninatamani niende huko. Wangapi hapa wanasema wanamtaka Jehova? Wangapi wanasema wanamtaka Jehova? Wangapi huko wanasema wanamtaka Jehova? Wangapi hapa wanasema wanamtaka Jehova? Wangapi hapa wanasema wanamtaka Jehova? Jehova peke yake ndiye irithi, ndiye dawa isiyokauka, ndiye dawa isiyopotea. Jehova peke yake ndiye uzima wa maisha. Usiringie wachawi wala usiringie waganga. Jehova yeye peke yake akiingia kwenye maisha yako yanakaa sawa, akiingia kwenye moyo wako maisha yako yanakaa sawa, akiingia kwa watoto wako maisha yako yanakaa sawa. Wangapi jioni ya leo wanasema wanamtaka Jehova? Yeye peke yake akiingia maisha yako yanabadilika. Yeye peke yake Jehova Shama akiingia maisha yako yanabadilika. Shangilia jina lenye pawa la Yesu aliye hai. Yeye peke yake, achana na dawa, achana na irithi. Yeye Jehova akiingia maisha yako yanageuka. Wengi mmetishika na wachawi wanawatishia waroki, hakuna cha kukutishia. Ukiwa na Jehova uko salama. Ukiwa na Jehova unatakasika. Ukiwa na Jehova unapona. Ukiwa na Jehova unaishi.
Subiri Mungu choka baya. Nahubiri Mungu very powerful. Mimi subiri Mungu aliyelala.
Nilienda Ukerewe, wakasema Ukerewe ukienda lazima ufunge siku 3,
lazima ufunge siku 7. Sikufunga siku 3 wala sikufunga siku 7. Hakuna aliyeniroga wala hakuna aliyeniletea ugonjwa wa mafua, kwa sababu ninamjua. Wangapi jioni ya leo wanampokea Jehova kwa jina la Yesu? Ukapokea Jehova kwa damu ya Yesu, ukapokea Jehova. Hata kama wamekupima wamesema umeathirika, umeathirika kwenye mwili, lakini haujaathirika kwenye roho. Nimehubiri vizuri sana hapo. Hata kama wamekupima wamesema umeathirika, umeathirika kwenye mwili, haujaathirika kwenye roho yako. Roho yako inaweza ikatengenezwa, inaweza ikatakasika. Pokea neema ya kukaa na Jehova. Acha kujisifia kwamba wewe ni mtaalamu, unajua utaalamu. Yuko mmoja, njia zake ni za juu sana, mawazo yake hayachunguziki. Ni yeye yule jana, leo na hata milele, aliyeko na atakayekuweko. Yeye yule, jina la Yesu, mwamba wa milele, Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho, nyota ya asubuhi. Shangilia jina lenye power la Yesu aliye hai. Akiwepo vinakuwepo, vilivyokataa kuwepo. Akiwepo vinanyanyuka, vilivyokataa kunyanyuka. Akiwepo vinatembea, vilivyokataa kutembea. Vinaweza vikatembea. Ninamleta Jehova anayebadilisha maisha ya wahuni.
Na nitasema
sijaleta kanisa hapa, sijaleta kanisa,
sijaleta kanisa, nimemleta Jehova. Niliokoka walisema bangi zinakaa miaka 7. Lakini leo nina miaka 27 kwa Yesu.
Hakuna cha bangi kukaa miaka 7, hakuna cha bangi kukaa miaka 3. Alipoingia tu akili ikabadilika. Nina ishara 7, lakini tunapoongea ni mhubiri wa kimataifa. Hata kama una wivu ndio habari.
Yaani naweza nikahubiri Kiingereza kama nimezaliwa Amerika.
Wakati nimezaliwa Mbeya kwenye migomba, nimekulia viporo.
Nimekuletea Jehova.
Hata kama mume wako hamjui Jehova, wewe mpokee Jehova. Ubarikiwe sana aliyesema amen. Hata kama mkeo hamjui,
ni mademu walikuwa wamjui, wanakuja geto kila rangi, anamwambia mwanangu mimi noma mwanangu mimi. Walikuja kama wanne siku ile,
kila anaingia anamwambia Bwana.
Wanauliza umevuta bangi aina gani? Nawaambia Bwana, bangi niliyovuta leo
inatoka kwenye msalaba, inatoka kwenye msalaba wa Yesu aliye hai. Shangilia jina lenye power. Ay, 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 ay. Nasikia kuhubiri hapa. Wamama mnanielewa? Yaani Yesu akiingia, maisha yako hata kama yalikuwa ya kuteketea, lazima yataondoka. Akitaingia neema, utaanzia walipokuachia. Hata kama uliacha na wanaume 6, ninakupa mmoja. Wangapi wanamtaka huyo mmoja? Anaitwa Yesu. Yeye peke yake. Pokea kwa jina la Yesu. Nasema pokea kwa kibali cha Yesu. Pokea.
Ukiwa na Jehova, hata uwe wa mwisho kwenye maisha yetu,
utafanikiwa.
Nasema utafanikiwa. Niliongea jana, wengi wanasema ukiokoka utakuwa mshamba.
Mimi nakuuliza tu kwa swali la kawaida. Hivi ukiniona mimi barabarani naonekana mshamba? Umemwona dada anaimba hapa, anaonekana mshamba? Umeonekana
Watu wazima tuna kamera za maana, tunaonekana washamba. Sisi sio washamba, ila ni wasela moto wahuni totoro tuliokutana na pawa. Sio pawa ya umeme, ni pawa ya Jehova Shama imeingia kwenye maisha na madhabahu zimekuacha. Hey, unanielewa? Hauwezi ukawaridhisha wanaume wote kijiji chote hiki, ukawaridhisha wote, hauwezi. Watakumaliza na nitapasua, utakongoroka dadangu.
Na wasera tulikuwa na tabia za kuambiana kwamba yule ukienda na buku tu mwanangu, ngoma imeenda.
Yani wanakukadiria
Wewe sio wa buku, wewe sio wa jero, wewe ni mali ya Jehova.
Wewe ni mali ya Jehova. Wangapi wa jioni ya leo wanasema wao ni mali ya Jehova, ni mali ya Jehova. Mpaka nyuma kule ni mali ya Jehova, ni mali ya Baba. Shangilia jina lenye power Yesu.
Simama juu kwa miguu yako. Wangapi wanasema tuendelee kuhubiri? Mubarikiwe na Bwana. Nimewapenda. Mimi nimewapenda. Ningekuwa na hela ningewarushia kila mtu. Nimewapenda. Tutaonana bado tupo mpaka Jumapili. Mungu awabariki sana. Ngoja niwaombee, alafu tuende tukaoge, kesho tunaliamsha tena. Nataka nikaombe na nyinyi watu wa Mungu. Inamisha kichwa chako kasikia maombi yako. Funika macho yako, sikiliza maombi yako. Baba, katika jina la Yesu, nimehubiri kwa watoto wako ya kwamba wewe ndiye kila kitu kwenye maisha. Nimesoma andiko la Zaburi 46 ulionipa toka jana usiku, ya kwamba wewe ni kimbilio na nguvu. Watoto wako wamenisikiliza, hata nilipomaliza hawakutaka nimalize. Ni kwa sababu Mungu umesema nao zaidi ya vile mimi nimesema nao. Wengine wako nyuma kule, wengine wako mbali, wamenisikiliza na kunielewa. Katika jina la Yesu ninawaombea kibali jioni ya leo, watoke hapa wamepata kibali kwenye uso wako, kwa neema yako na nguvu yako. Ninaamini Bwana utawabariki, ninaamini Mungu utawatetea. Ukiwa umefumba macho yako, umeinamisha kichwa chako, pale pale ulipo unasema, mhubiri, na mimi leo nataka Mungu aingie kwenye maisha yangu. Nyosha tu mkono wako pale ulipo, nitakuombea. Barikiwa na Bwana, barikiwe sana na Bwana Yesu, ubarikiwe sana. Nyosha tu juu tena, nyosha juu, nyosha juu. Watumishi wa Bwana, tusaidiane hapo. Watu wale wamenyosha mikono ni wengi sana, na mimi natamani wafike hapa mbele, natamani waje hapa mbele. Njoo mbele hapa, njoo, weka tu njia, weka njia, pita, njoo mbele. Barikiwe, barikiwe, barikiwe. Hata kama ukunyosha, unasema unataka Mungu, sema tujae mpaka kule, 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 tujae hapo. Sio lazima wajae hapo, hata hapo tujae kwenda hivi, tujae kwenda hivi, tujae.